Mwangangi anapendekeza kanisa kuhusika katika kukomesha ugomvi uliopo baina ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Mwangangi anasema tofauti kati ya viongozi hao wawili zimeleta mkanganyiko na migawanyiko kati ya Wakenya. Akizungumza katika ibada ya Jumapili eneo bunge la Mavoko, Mwangangi anawalaumu wanasiasa kwa kuleta hisia za msimu wa siasa, hasa wakati huu wa hatua ya kumbandua madarakani naibu rais Rigathi Gachagua, huku akiwalaumu wabunge wa chama cha Wiper waliounga mkono mswada wa kumwondoa madarakani naibu rais.
We want peace for the country to grow. We want peace to ensure we move forward. So the only trusted person remaining now from where we are is that of the church and the religious organization in this country. So I'm calling upon them to play a big role in uniting this country. Going forward, we had a commitment. The commitment was from none other than the head of state. As a deputy president then, he committed never to take the route he is taking upon assuming the presidency. We are seeing some institutions in the name of parliament taking that route.